Iko hapa. Nilikuwa naishi mahali panaitwa Kina. Mmesikia Kina? Na Kina kuna father alikuweko hapo mbele yangu anaitwa Father James Madenge. Alafu alianzisha haya tunasema ya kutunza mazingira. Wanafunzi wote wakapewa hilo jukumu la kupanda miti. Sasa kuna shule ya mission pale inaitwa Adelina Manzo. Ukienda pale, the place is so green. Very green and very calm. Mwaka wa 2020 wakati nilienda pale, nilianzisha hayo mambo tunayosema hapa. Sio tu uambiwe jambo liingilie hapa litokee wapi?
Hapo.
Hapa. Nikitoka pale last June, niliacha kukiwa na kidimbwi cha samaki. Kiko pale, ukitaka kwenda kukiona kiko hapo. A very nice fish pond.
Mwalimu, mwalimu.
Mimi nilikuwa nakula tu samaki, si tukubwa, lakini I could afford fish each and every day. Kina kuna shida ya ndovu. I'm sure hata ni wengi kuliko hapa. Sasa hapo mnaongea na wenye madovu, sawa? KWS mtajua vyenye mnapambana. Lakini shida ni pale ambapo kisima kinakuwa kimoja, si ndovu ataharibu hiyo. Lakini zikiwa vingi, ukikosa kwako si utakula kwa neighbor. That's it. Pia story ya miti, kakiwa kamoja kavujwe, unakufa roho. So zikiwa mingi the better. Kitu kingine hatujataja hapa na kilinawiri sana nikiwa pale Kina, mambo ya mizinga, beehive, nyuki. Mimi nilitoka Kina nikiwa na brand name ya asali. Sitawaambia jina kwa sababu labda mmeinunua kwa supermarket tu hapa. Asali. Na unawekelea tu unaenda, ama unapelekea nyuki breakfast na lunch.
Hapana.
Unafanya hivyo?
Hapana.
Saa hii nikitoka hapa nimehuzunika kuona maji yanaenda tu hivi hapa nyuma. Hivyo ndivyo inakuanga. Inafaa hivyo hapa nyuma ya madarasa.
Hapana.
Usiniulize nilikuwa naenda kufanya nini huko. Lakini hivyo unafikiria ndivyo nimefanya. Maji inaenda yanateremka. Sasa surely tuna irrigate mawe. We have a real, real, real duty to put what we hear into practice. Mimi ni ambassador wa environment na sitaandika jina yangu done by Caritas. No. Ni ufanye na ufanye nini?
Uende.
Na uende. Lakini make it a challenge. Useme ya kwamba Mungu amenipea hii sehemu, niilinde na niifanye iwe nzuri kuliko jinsi ilivyokuwa. Nataka kuhamia hapa. Mnaona hapa panaitwa Maendeleo. Nataka nijenge kanyumba hapo, alafu niwe ninaishi hapo.
Hapo.
Nataka tu bet pahali patakuwa panapendeza, shule ama kwa father.
Father.
Tuanze mbio, tuone nani atashinda mwingine, sawa?
Isha sisi. Isha sisi.
Mkinishinda natia bidii zaidi. Alafu mzee wa kijiji, make effort. Shule ni ya watoto, si ya mbuzi. Sawa? Unajua shida ya huku, kuna watu hawafuati sheria sana. Juzi nilitembea Europe. Acha nilinge, si ni kweli, si nilienda. Nilipokuwa Europe niliambiwa chenye unaona wazungu kinawaweka pale ni kuheshimu sheria.
Yes. Sherehe.
Kuheshimu sheria na kuheshimu haki za mtu mwingine.
Mwingine.
Mnasikia nyinyi ama ni kelele tu ya lunch? Mnasikia? Kufuata sheria na kufuata, I mean, na kuheshimu haki ya mwenzako. Kama hii area ni ya shule, usiseme ni mali ya nani? Ya jamii. Huku si kwenu, si ndio maana kuna mipaka.
Yes.
Actually hii ni mali ya serikali, Ministry of Education.
Education.
So the moment unafuga mbuzi hapa, I will facilitate the vehicle to arrest you. Honestly, nitatoa gari kubeba hao mbuzi huku kwa polisi. Ni wapi tukiwa
Town to town.
uko kwote? Si mwizi atafika amechoka.
Amelala. Hata mbuzi watakufia kwa njia. Unaona haki ile mambo iko huku, tunahitaji hata polisi huku. Tunaweza jijengea ketu. Hata wazee mnaweza tengeneza ka police station kenu, tujenge ka portion kamoja pale kwa father, kabaraza ka wazee. Tupunish wale watu ambao wanaturudisha nyuma, sawa? Especially hiyo maneno ya kuingiza mbuzi huku na madharau kama hayo. Anyway, nashukuru kwa kunisikiliza, but let's put yale mambo yote tumeweka into plastic, sawa?
Practice.
Into practice. Tusimameni kwa sala.